Mamlaka ya China imetangaza hatua za kulipiza kisasi dhidi ya maagizo ya Trump ya kutoza ushuru zaidi kwa bidhaa zinazoingizwa nchini humo. Hatua ya kulipiza kisasi zitajumuisha ushuru wa asilimia 15 kwa makaa ya mawe na gesi asilia kutoka Marekani. Mafuta ghafi, mashine za kilimo, malori na magari ya injini kubwa zitatozwa ushuru wa asilimia 10. Tangazo hili limetolewa muda mfupi baada ya ushuru mpya wa asilimia 10 wa Donald Trump dhidi ya China kuanza kutumika. Wakati huo huo, idara ya utawala ya soko la China imesema inachunguza kampuni ya Google kwa madai ya kukiuka sheria zake za kupambana na ushindani. Kampuni hiyo ambayo haina mashiko vizuri China ina shughuli ndogo nchini humo. Beijing ilikosa ushuru huo katika taarifa Jumapili na kuapa kutetea kwa udhibiti wake kwa kuwasilisha malalamiko kwa shirika la biashara ulimwenguni WTO na kuchukua hatua zinazolingana. Aidha, wizara ya biashara ya China imethibitisha kwamba imewasilisha hatua za ushuru zinazotekelezwa na utawala wa Trump kwa utaratibu wa utatuzi wa migogoro wa WTO. Hatua za Marekani zinadhoofisha sana mfumo wa biashara wa pande nyingi unaozingatia sheria. Inadhoofisha msingi wa ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya China na Marekani na kuvuruga udhabiti wa viwanda na usambazaji wa kimataifa, wizara hiyo ilisema.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.